Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika iman, nataka ukisikie hii kisa vizuri, kisha uangalie wewe utawajibika kiasi gani. Abdul Malik Ochieng ni kijana amesilimu na amehifadhi Qur'ani yote baada ya kusilimu kwake, na ni mwanafunzi yuko mwaka wa 4 College of Medicine, Egerton University. Lakini la kusikitisha ni kwamba sasa hivi hayuko darasani. Kwa nini hayuko darasani? Kwa sababu wale ambao walikuwa wakimfadhili aliposilimu walikata ule ufadhili, ikabidi atoke chuoni kwa sababu ya kukatwa ufadhili. Fees yake kwa mwaka mzima pamoja na mahitajio yake yote ni 120,000. Kwa maana Waislamu 12 tukiamua kuwa Waislamu wa kisasa sawa, wenye ghera, wenye kutaka kunusuru Waislamu, kwa sababu huyu kesho akimaliza hii miaka mitatu iliyobaki, wa 4 na wa 5 na wa 6, atakuwa ni daktari mu'min, daktari aliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akiingia msikitini aweza kuswalisha, akiwekwa hospitali atatibu. Kwa hivyo tutakuwa tumetatua matatizo ya mambo mawili. Tumetatua matatizo ya mgonjwa kutibiwa mwili, na aweza kutibu moyo akiingia msikitini kwa kuswalisha. Ombi langu kwako wewe Muislamu, hii clip isisimame kwako wewe, hii imfikie kila Muislamu, sababu nyumba za Mwenyezi Mungu ikiwa tumekatazwa kuwasaidia hawa wanyonge, lakini Mungu ametupa akili na ardhullahi wasi'a, tutafanya kwa mbinu tofauti tofauti tuweze kuwasaidia wanyonge kiasi vile Mungu atatuwezesha. Kwa hivyo hii appeal ni kwako wewe. Paybill ni 659955, account utaika fees. M-Pesa namba ni 0110869171. Nitarudia, paybill ni 659955, 659955, kwenye account utaika fees. M-Pesa namba ni 0110869171. Tunazotaka ni 120,000. Hizi ni fees pamoja na chakula chake, pamoja na accommodation na kila kitu. Huyu ndugu yetu amesilimu. Ikiwa sisi hatusimami na yeye, nani atasimama na yeye? Nataka ufikirie jambo hili kwa kina, uangalie wewe utakuwa masuuli kiasi gani kutekeleza jukumu kama hili. Isisimame hii klipu kwako wewe, ifikishe kwa Muislamu mwingine. Kama hatuwezi watu 12, basi tuwe watu 120 kwa kutoa 1,000 moja. Au ajitokeze Muislamu mmoja tu ambao ana uwezo na wako Waislamu wenye uwezo, aseme mimi nitatoa 120,000, huyu kijana aweze kuendelea na masomo. Kumebakia miaka mitatu, tukitoa hii na mwaka utakaokuja na mwaka huo mwingine tutakuwa tumemaliza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atufanye ni watu wenye kusimama na wanyonge katika umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.